Ujenzi wa madaraja, reli, miundombinu ya barabara za juu katika makutano ya barabara kuu za Dar es Salaam ni miongoni mwa mambo yanayoipa hadhi serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Magufuli. Watanzania mbalimbali wameonekana wakifurahishwa na hatua hizo na kusema kuna unafuu mkubwa katika njia za makutano zilizokuwa zinaweka misururu ya foleni pindi wanapokwenda katika shughuli zao za kila siku.
Yaani unafuu mkubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa nikikaa kwenye foleni na gari yangu nakaa masaa 2 matatu, lakini sasa hivi anateleza fast tatu niko nyumbani.
Zamani kulikuwa na msongamano sana, foleni zilikuwa nyingi na unatumia muda mrefu katika foleni, unachelewa katika shughuli zako za kazi na za kutengeneza, kujenga uchumi. Bravo, amefanya kitu kizuri sana, ninamsifu na actually I admire him.
Katika hotuba yake aliitoa wakati akizindua madaraja hayo, Rais Magufuli ameahidi kufanya mabadiliko makubwa katika mkoa wa Dar es Salaam na kuufanya mkoa huo kuwa miundombinu bora katika maeneo yote, huku akipuuzia mbali malalamiko baadhi ya wanasiasa wa upinzani ya kutumia gharama kubwa katika miradi ya maendeleo.
Kwa ajili ya kumbukumbu ya leo, kesho, kesho kutwa, hata vizazi vinavyokuja vijue kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya barabara, kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya Watanzania.
Kwa kweli kuwa na pesa ni sasa na bahati, kwa sababu hata ukipewa milioni 200 kama una akili haiwezekani, huwezi kuwa nayo hela. Ni mfumo tu hela labda. Kwanza hilo ni jambo ambalo la kulaumu kila rais anapokuja, basi ni kujitahidi kutafuta hela. Sasa kama mfano una kazi moja, sio utapata hela, unakuwa na kazi hii kazi hii kidogo unapata nafuu. Hiyo sio lawama ambayo tunachukulia lawama, haina maana yoyote.
Licha ya kuungwa mkono na baadhi ya wananchi kwa kuelekeza nguvu katika miradi ya kimaendeleo, miradi hiyo imeonekana kuwa yenye tija katika masuala ya kiuchumi, kwani katika kipindi cha miaka 5 cha Rais Magufuli tayari Tanzania imetajwa kuingia katika nchi zilizoingia katika uchumi wa kati.